Haya, kwa hizo rangi nimesema ya Wajaluo, wacha niwapurupie hapa. Ukiangalia katikati Mjaluo mwanamke na Mjaluo mwanaume, ule mtu ana cheat sana ni Mjaluo mwanaume. Ule mtu ambayo anapenda kuoa kabila zingine ni Mjaluo mwanaume. Mjaluo mwanamke au msichana anapenda kuoa kabila yake Mjaluo. Ni ngumu sana ukipata mwanamke Mjaluo ameolewa na kabila ingine. Ni ngumu sana. Hata ukipata hawatadumu, ni ngumu. Sijawahi ona. Hata kama iko ni kidogo, unahesabu mbili tatu. Lakini Mjaluo mwanaume wengi yao wameoa makabila zingine. Ndio nataka kuambia wale ambao wanafuata mila ya Kijaluo sana ni wanawake Wajaluo, nyanya zetu, mama zetu, sista zetu. Hao sana sana ndio wameshikilia mila ya Kijaluo. Hao ndio wameshikilia mila ambayo ya kutoka Sudan. Unajua Sudan haoi kabila ingine, ni Sudan kwa Sudan. Hao ndio wameshika mila kutoka Uganda, Wajaluo wa Uganda wanaoana Wajaluo kwa Wajaluo, hawaoi kabila ingine. Hiyo ndio wasichana wetu au mama zetu au madada zetu wameshika. Lakini wanaume Wajaluo wa Kenya hapa, hawa wanaoa kabila yote, wanapenda kabila yote, na hao ndio nachiti sana. Kama wanawake Wajaluo wangekuwa hivyo, sasa hii Wajaluo wote wangekuwa na kala moja black, wangechanganya mbegu wakati wa koloni, wangechanganya mbegu wakati hii. Lakini hao wana stick kwa kabila yao, wana stick kwa watu wao. Wale ambao wanaharibu, ambao ni waanyaanya, ambao ni macheaters, ambao ni malayas, ambao wanakuonjaonja ni wanaume Wajaluo. Ai, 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 ai. Hao ndio wanaharibu mila, hao ndio wanaharibu mila. Lakini wanawake Wajaluo, masista zetu, mamama zetu, wamama nyanya zetu, nawapongeza. Hao si watu wa kuwanyanya, na hao pia si watu wengi, hao pia si watu wa kupenda kuolewa na kabila ingine. Mjaluo mwanamke hapendi kuolewa na kabila ingine, na sijawahi jua kwa nini. Na wanaume Wajaluo wamependa kuoa kabila zingine, na hawa wanawake Wajaluo wateti, hawa wanaume Wajaluo wanaoa kabila zingine, sijaona wakiona wakiteta, sioni wakiteta. Hawapendi kuoa kabila zingine wanawake Wajaluo.